Moja ya picha ambayo nilikutana nayo kwa mtandao wa kijamii ni MZEE WA SALUTI ukiwa umepiga magoti na kunyoosha mikono juu.
Of course.
Ilikuwa ni dua ya kumwomba Mungu akusaidieni katika mchezo wenu dhidi ya KMC mliibuka na ushindi mnono kama hivi, ama ilikuwa ni dua ya timu yako asilia na timu unayoshabikia kwa maana ya Simba na Mashujaa kutoa sare?
Hapana, ile mechi ilikuwa ni mechi kati ya Azam na mtani wangu. Kwa hiyo ile pale post nilishukuru sana na nilifurahi mno baada ya mtani wangu kufanya nini, kupoteza. Nilifurahi. Kwa nini nilifurahi? Nina sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mbio za ubingwa ambapo alikuwa mbele yangu, sasa hivi gap linazidi linafanya nini, linapungua. Sababu ya pili ni consistency ile ambayo aliyokuwa nayo ya kushinda mechi nyingi, kudondosha na kuanza upya ili mdomo usiwe mwingi sana mtaani. Ndio maana nilifurahi sana nikashangilia. Kwa hiyo picha hiyo ilikuwa inahusiana na mechi hiyo, ndugu yangu.
Unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya KMC? Kikanuni mlikuwa kwa nyumbani, lakini kinadharia KMC ndio mwenye umiliki wa uwanja.
Uwanja ni wa wote, sio wa KMC. Yes, kwa sababu tunasema KMC ni Kinondoni Municipal Council, si ndio? Ambapo ni halmashauri ndio wanafanya nini, wanamiliki, ambayo halmashauri ni mimi, wewe na yule. Kwa sababu gani nachangia pesa direct au indirect? Kwa mfano, ninapopanda mimi usafiri wangu wa public au daladala, ninapokuja huku nimempa konda au dereva pesa. Baada ya kumpa ile pale, dereva atafanya marejesho LATRA au TRA. TRA ina maana hesabu zita generate. Kwa hiyo ni hesabu fupi tu, uwanja ni wa wote. Yes, huu uwanja ni wa serikali. Ina maana serikali ni mimi, wewe na yule. Huu uwanja ni wa wote. Lakini mchezo ulikuwa ni mzuri. In short, nimependa ushindi wa leo, nimependa kwa sababu nina vitu vitatu ambavyo nimeviona katika game. Cha kwanza ni ushindi Simba Sports Club, tupo juu kule. Tuna baridi inapiga kweli yani. Kwa sababu tunasema mla kala leo, mla jana kala nini? Na Waswahili wanasema Ahmadi kibindoni, ambayo aliokota ndio chake huyo. Kwa hiyo ya kesho sijui ya kesho kutwa hiyo haituhusu. Sisi tunajua mpaka sasa ndio tupo kule on top. Hiyo ni la kwanza, kuongoza ligi. La pili ni timu ambayo kuwa na magoli mengi mpaka sasa ni magoli 18. Hamna timu ambayo imefunga magoli mengi kiasi hicho. Hiyo ni ya pili. La tatu ni Jean Charles Ahoua. Wakati ambapo tunapitia kwenye kipindi kigumu tukasema tunafanya reshuffle ya kikosi, ndio hii kwamba tunafanya reshuffle ya kikosi kwamba tunahitaji wachezaji ambao wataotupeleka mbele, ambao wachezaji ndio tunaona Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye haimbwi, lakini mpaka sasa mechi ya tisa hii ya 10, katika mechi 10 kacheza mechi 9, katika mechi 9 kafunga goli 5, katoa assist 4. Ina maana kahusika katika mechi zote ambazo alizofanya nini, alizocheza mechi 9, kuna mchango ambao aliouonyesha. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Jean Charles Ahoua anamzidi, yani ukimchanganya Chama, ukimchanganya Pacome, ukimchanganya Aziz Ki, ukimchanganya Dube, ukimchanganya Mzize, ukimchanganya Max, hawamfiki Jean Charles Ahoua. Takwimu zipo wazi.
Ndio.
Yes. Haya, Baleke ana goli ngapi?
Hana goli.
Hana goli. Aziz Ki Goli moja.
Baleke ana goli moja.
Aziz Ki
Ana goli mbili.
Ana goli mbili.
Ana goli moja.
Ana goli moja bwana, vipi? Tena ni la penalti.
Baleke ndo hana goli.
Aha, Dube. Dube ana goli ngapi?
Dube hana
Dube hana goli. Kwa hiyo hata assist hata ile ya kuvizia hana. Kwa hiyo mimi nakwambia Jean Charles Ahoua kahusika kwenye magoli 9, kahusika, kafunga magoli 5, kafunga magoli 5, katoa assist 4, kahusika kwenye magoli 9, ambapo nimekutajia wachezaji wao Chama, Mzize, Baleke, Dube, ukichanganya wote hupati takwimu hizi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba Simba hii ni washa wifi na usizime data, tulieni. Msio na wasiwasi. Tumeangalia leo Valentin Nouma ni Nouma, yani ukisema Valentin Nouma ni Nouma, mchezaji ambaye unaokuta kabisa ana overlapping kubwa, na ndio tunataka kikosi cha namna hii kwamba akitoka huyu, akipewa nafasi huyu anauwasha. So akipewa nafasi huyu anaenda kulala kwenye nani, Anaenda kulala kwenye benchi hivi anapiga usingizi. Ah, hataki wachezaji wa namna hiyo.
Kwa nini wachezaji wanalala?
Ah, ukuona dakika 57 amecheza. Kazi na umri. Yaani mtu katoka oi kalala usingizi. Kwa mara yangu ya kwanza tangu naangalia mpira ndio namuona mchezaji analala uwanjani. Yaani mpira na kelele zote, mataa nini, analala uwanjani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, Simba hii ndio tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo bado tupo kwenye kutengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yote ambayo tuliyokuwa tunahitaji, malengo matano makubwa matatu madogo mawili, bado yapo kwenye running track.
Mzee saluti, Kibu Dennis Prosper mkandaji.
Of course.
Amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga goli lolote ndani ya ligi kuu NBC. Mara ya mwisho aliwakanda watani. Tokea hapo amekuwa na msukosuko. Lakini pia jana mtani amefurahia siku yake ambayo amekufunga bao 5. Nazungumziaje Kibu Dennis ambaye mwaka mmoja kwa maana siku 361 hajaingia kwenye mingi yako?
Labda niwaambie kitu kimoja, kuna forward na winga ni vitu viwili tofauti. Na wapeni historia hii ambapo kila mmoja na wakumbusheni, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Saidi Bahanuzi. Kama utakuwa umeanza kufuatilia mpira zamani kama mimi mkongwe, akaenda wapi? Akaenda kwa watani, alikaa msimu mzima bila goli. Huyo ni forward, sio Kibu ambaye anatokea winga. Kwa hiyo haya mambo sio mapya tena, wao walikuwa wana forward kabisa, typical striker ambao alikaa msimu mzima bila goli. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo tena, alikuwa kwao, lakini kwa yeye, kwa Kibu Dennis ni winga. Winga sio actually sio passe ambao utasema kwamba atafunga magoli, sio passe. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, lakini na kuhusiana na kufanya sijui anniversary, hakuna kitu atachofanya yeye kwangu kikawa kipya. Mimi anasema amenifunga tano, mimi nimemfunga tano 2012, namba 1 Kaseja, 2 Cholo, 3 nani Mafuta, 4 Yondani, 5 Kapombe, 6 Mafisango, 7 Uru Selemani, 8 Mwenye Kazi Moto, 9 Sunzu, 10 Boban, 11 Okwi. Kikosi kipo hapa, nimemfunga 5. Lakini kuachana na hivyo, historia inaonyesha 1976 77 nimemfunga goli 6, 1 Mahadi bin Jabir, 2 Baraza, 3 Mohamed Kajole, 4 Daudi Salum Busli, 5 Mohamed Bakari Tolu, 6 Uthman Juma, 7 Martin Kiko, 8 Sabu Ali, 9 Adam Sabu, 10 Kibadeni Mputa, 11 Basilunga Sunga. Kwa hiyo rekodi zipo hapa. Nimemfunga 6, mimi naona ya kawaida. Kwa hiyo mimi yeye naweza nikasema kwamba ni mgumba kapata mimba, mate anatema mji mzima. Yes.
Shukrani.